Matanga ni easy Kenya kuharasiwa na polisi, huwezi get easy services for free kwa hizi ofisi. Hadi land ya shule wanataka wakule. That shows you vile pia wamedharau elimu ya bure juu ni bure. All those years of kusoma but you're not yet learned. Wameturn radical, pressure za life ndo zimewaharden. Asante ya punda ni mateke, they are guilty. Hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata. Kenya nchi yetu, Kenya nchi yetu. Hakuna matata, hakuna matata, hakuna matata. Kenya nchi yetu, Kenya nchi yetu. Siku hizi politics kwa kanisa, siku hizi vitu zinafanyika kwa giza, mashash kwa misa, abracadabra ni kama siku hizi society inahitaji a new Jesus. Cheki, so many religions, denominations, sijui ministries. Sawa shani takafiri, but it's okay. Time imeisha, piga firimbi, ni red card kwa ule politician mwenye fanyi kazi mtaani, red card kwa ule msee mtiaji mtaani. Si unajua kama ni informer utaki youth make it. Hold up, I'm not stopping kama lori imekatika breki, lakini ni sawa. Like I said before, I don't see nothing wrong with comedy. Abracadabra, mnajua mnataka tu ni dedi ndo mnieke makomiti jati kwa sababu sikutii, na nikiwa uhai nilikuwa nafungiwa hadi keja. Where were you then? Abracadabra, si unajua that is it. Na ni kama nikiweka magoti chini alafu nimalize nikisema amen. Hakuna matata, hakuna majanta. Walisema watatengenezea makazi, but true to their words walipatia watoto wao matenda, au ndo wako huko hivyo wanasukuma zile agendas, lakini ni sawa, si unajua watatutumia armies and armies, but hizo armies tarudi back to sender. Revolution so ina revolve around this nation. Time yetu ndo imefika, vijana itabaki tumeungana, hakuna matata.
Power Radio. Tune in and power up.
Flexing, mali ni safi we cheki. Baking, high grade mina seti. Hustling, wanaona nikimeki. Learning, I'm a dreamer kama Maki. Flexing, mali ni safi we cheki. Baking, high grade mina seti. Hustling, wanaona nikimeki.
Yo.
Learning, I'm a dreamer kama Maki.
Yo, feeling like deep in my hand in the jar. Flow is retarded, you know I'm a star. Feeling like one day nitaenda mbali, feeling like one day nitaenda far. Natema mistari napenda kuspit, niko na clean so jua ni hit. Niko chizi daily, mina keep fit. Kama meli mina travel na fleet. You can call it the scheme, you can call it the me. Call it anything you want, you are free. I'm freeing my mind and freeing my thought. Hii mission sitawai abort. Gari mingi nimejaza kwa lot. Geri misi angali nyuma kalot. Liza direction kaboss una float. Bora new backing back for my girl. Nyinyi wengine mnacheka nkifall. Daily na dungo tadhani ni plot. My fake niggas pulling fake triggers. No cap nigga, I'll destroy you. Been a real nigga and a heel nigga. Fuck with me nigga, I don't know you. You don't own me, then you don't know me. I'm a boss nigga, let it flowing. I'm in the river, my nigga, so now I'm flowing. Was with the girl, now look, she glowing. Actualize it, now you exploring. You got your goals, nobody's for you. You gotta always be independent. Don't depend on these people are hell-bent to spoil your shit. You never let them. What's the use of fucking with a fake friend?
Flexing, mali ni safi we cheki. Baking, high grade mina seti. Hustling, wanaona nikimeki. Learning, I'm a dreamer kama Maki. Flexing, mali ni safi we cheki. Baking, high grade mina seti. Hustling, wanaona nikimeki. Learning, I'm a dreamer kama Maki. You know you're my bro, bigger than I, kwa game mso. Usideny napiga masho, natoa form. Usibonge mini G, young OG, pioneer at 23. Almost kumeki, nikitembea warazo na cheki. Pop smoke, ali get smoke. Kuna msee untouchable. Kila kitu nafanya amok. Niggas be talking, maniga ko jealous, mamori ko envious. They wanna be me, plotting to kill me. Wametry mara tatu na bado na stand tall, niko protected na angels. Ni Mungu alipanga, uwezi nikanga, siwezi sikiza Pasta Ng'ang'a. Pelekwa na rada, una step, siwezi kuita bazenga.
Word on the streets, Nicha alikuwa kwa ngori, hiyo ndo story. 12 am walipull up na nduthi, wanaume kama 10 wakashindwa na kazi. Cheki na breathe, skin is smooth, najulikana kumaliza mavasi. Neka marapa kwa has, gun salute wa blast, fallen soldiers. Nichi ni don, nachukua crown King Solomon, vitu si common. Nakupa wisdom, take caution, unataka consultation. Mali ni safi we cheki. Baking, high grade mina seti. Hustling, wanaona nikimeki. Learning, I'm a dreamer kama Martin. Flexing, mali ni safi we cheki. Baking, high grade mina seti. Hustling, wanaona nikimeki. Learning, I'm a dreamer kama Martin. Wanawanda nilienda wapi, wameni hata siko homa wanipati.
Royal ni kaniko laki, niko kwa streets na saka tu ganji.
Gary na Clinton ni masha, cheza chini tuko mbali wezi kacha.
Daily na get it mkwanja, tuko mbele sini namba ya kwanza.
With the best, itasikizwa east mpaka west.
Yo, never rest, tunapiga beats, fuck man West.
Hapana tambua the rest, mboka ni safi niko na magest.
We flexing hard, tukiwa na squad, kuepuka njaa, tuna pray to Jah.
Power Radio. Tune in and power up.
Yeah. Shaskia. Tembe kali twende kazi. Yeah. Sauti ya headphones kiasi. Yeah. Yeah. Yeah, in danger, katikati ya crossfire natafuta chuom ya kuhepa. Insane vile wako na guts, sifikiri wa ufikiri kwanza juu kabla wabonge shonde mode alikata kurudi daroshi kachoko some so siona alikataa toli alidai kwa dila 60% ni mastio can pay won't pay bankrupt pori za serikali hazina do next time so wakaona wajikadhe kwa park wakanipea namba za M-Pesa na bank nyumbani mbona si feel at home kila time kuni zoom 3D na machrome lifetime jomta by 9 funga job watu wako waripoti mwenye asema mayday mayday tafadhali naomba usaidizi sasa. Mayday mayday wamepanga kunikila wataki mini breathe hapa yeah. Mayday mayday fly 254 watchtower do you read me? Mayday do you read, do you read me? Mayday yeah. Tubadilishe tena katiba, si mlisema iko fiti man hamridhiki, mlikata kulipa tax ikabidi nimeanza kulipa dabo ya kile nina earn. Ilikuwa long run, please wait, long term goals kutu shortcut wakichase power na fame kwanza kwa benki imekuwa long day kurecover ni deadly juu walikuja na divider kugawanya angle tribal lines tamaduni zetu diverse wamegeuza siasa fungua eyes kaka yo for the throne not a die hard. St John walisema wana die blood wako busy wakifight towards wamejiamini saliva Mass Craze Mandera na other places sad faces all over the state blame game wanacheza na yet wanajua end game wana fake what a shame pride wakidai five star hotel we utakula baadaye wacha saisi to make yo sioni tukisurvive I say iteni pasari za light my way sema mayday mayday tafadhali naomba usaidizi sasa. Mayday mayday wamepanga kunikila wataki mini breathe hapa yo. Mayday mayday fly 254 watchtower do you read, do you read me? Mayday mayday do you read me? Walicrash wakidai yeah. Mayday mayday tafadhali naomba usaidizi sasa. Mayday mayday wamepanga kunikila wataki mini breathe hapa yo. Mayday mayday fly 254 watchtower do you read, do you read me? Mayday mayday do you read, do you read me? Do you read me? Yeah. Mayday mayday tafadhali naomba usaidizi sasa. Mayday mayday wamepanga kuni mini breathe hapa. Mayday mayday fly 254 watchtower do you read, do you read me? Do you read, do you read me? Yeah. Yeah. Tukae.
Power Radio. Tune in and power up.
Woza woza bana bana rada yo. Karibu sana kwa Gift of Gab hapa on Power Radio.
Yeah.
Na leo tuko PDF the last day. Venye tuliwaambia tu PDF ni People Dialogue Festival na tuko kwa Gift of Gab with your main man Elijah Mose aka Common Mwananchi and the Incredible
DJ CJ.
aka Bombay.
Leo riba ya leo ni tuna reflect on PDF, on the People Dialogue Festival, vitu zimekuwa dialogue zimekuwa zinaendelea.
Yes.
Tutakuwa na mgeni mwenye atapeleka na rada ni nani.
Yeah, man.
But tukicheki mbio mbio kile tulipitia kutoka Wednesday yenye ilikuwa D1.
Yeah. Yes.
D1 tulikuwa na mgeni alikuwa anaitwa Habib Omar.
Yeah, man.
Ni msee ametoka Kariobangi Social Justice Center.
Very good conversation, very informative.
Convo yenyewe ilikuwanga on the state of the economy.
Yeah.
Alitupeleka na rada juu ya vitu mingi vile
The people's economy, si ile ya IMF.
si ndio?
Yeah.
Day 2 pia tukakuwa na msanii anaitwa David Karani mwenye ametoka Association of Parents and Caregivers of Children with Special Needs.
Yeah, man. Yes.
Ametoka pia kwa NGO fulani pia inaitwa U-Turn CBO.
Yeah. Yeah, CBO, yeah.
Yeah, na topic ilikuwa inclusion of PWDs, yani people with disabilities.
Yes. Disabilities.
Ilikuwanga pia real talk.
Sana, sana, sana. We also got to learn a lot.
Alituchanua.
Na pia tukajua a lot about the changing laws that are concerning people with special needs.
Yeah.
Yeah, it was a very good and enlightening conversation.
Sawa, jana nayo ikiwa day 3 tulikuwa na Gflow ambaye ni msanii pia.
Yeah, man. Yeah.
Ametoka CBO inaitwa KADAC. Hiyo ni Creatives Against Drug Abuse and Crime.
Yeah.
Na tulikuwa tunaongea story ya mental health, drugs, music, depression, expectations za society kwa wasanii.
Yes.
Na tukakama pia akatutajia solutions kadhaa na alitupeleka na rada pia.
Yeah. Hey, and then pia, I think I felt like, that one of each one teach one and no soldier left behind. Yeah, I think, yeah, leave no man behind.
Leave no man behind.
I think hiyo CBO yake, they are doing a good job, at least kurehabilitate watu wako wenye kwa art, wameingia into addictions. At least anyone who brings hope to people, I think ni mtu worthy their salt.
Yeah. Sasa leo ndo nilikuja nikakumbuka tena.
Yeah, man.
We, hatujakuwa na gender balance na equality. Hawa si wote tumetaja ni wanaume by the way.
Bana. Bana we.
So tumeona tufunge hii siku ndo tulipishe kwanza jana story ya International Women's Day. Hatukuwa na msupa area.
Yeah. Yes.
So leo tumekuja kufunga hiyo chapter na kuna msupa kwa area.
Yeah.
Labda tuambie anaitwa nani, ametoka wapi, unawafanyanga nini. Karibu sana mgeni wetu.
Asante sana. Nashukuru sana. This is a great.
Yeah.
Nashukuru umenipatia hii chance, eh.
Yes.
Karibu sana, hata tunafurahi wewe mwenyewe umekam.
Asante. Kwa majina naitwa Wanjiku Ngure na nafanya kazi na shirika la Uraia
Okay.
Karibu sana.
na most importantly nawakilisha mashinani pia.
Yes. Okay.
Wewe ni wa mtu on the ground.
Yeah, so mimi niko kwa ground.
Yeah.
Sisi ndo wale tuko kwa grassroots.
Okay.
Yeah, so representation Tharaka Nithi.
Uko area gani?
Okay.
Aha.
Huko ni Eastern Kenya.
Kwa Kithure Kindiki.
Yeah.
Hapo sasa.
Yeah.
Aha.
Yeah, so tunashukuru tuko huku pia tutangamane na wasanii na watu wa maeneo mbalimbali, tunong'onezane tu because dialogue ni kubonga,
Okay. Yes. Kweli, kweli.
Yeah.
True.
kubanja.
So unaweza tuambia tu mbio mbio Uraia hufanya nini?
Uraia ni system moja noma juu kazi yetu kubwa ni kuchanua wananchi na tunawachanua
Okay.
Ni agava ama ni private ama ni CBO, ni NGO?
ni well, Uraia ni system ambayo ina work na gava pia 'cause
Ukisema system unamaanisha nini?
ni organization
Yeah.
So ni NGO lakini ina cooperate na gava.
ni hapo hapo sasa.
Ni system. Ni system. Si NGO. I insist sana ni system.
Yes, wacha tuseme
Inamaanisha kuna importance ya hiyo jina
Kuna
kabisa
system.
uzito.
Kuna.
kabisa, 'cause we are the National Civic Education Program. Sisi ndo wale pale juu, wakati unasikia civic education
Oh.
Yeah.
Yes.
ndo sisi wale.
Civic education nao ni kuchanua watu stories za nini?
All right.
Katiba ikiwa mojawazo, alafu kuna public participation,
Katiba. Yeah. Yes.
Okay.
wasee watokee kwa governance, wajiwakilishe, waongee, wasikike.
Yeah. Okay.
Alafu pia kuna issue ya citizenship. Wewe kama mwananchi, wewe kama mraia, majukumu yako ni gani?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Responsibility zako ni gani?
Yeah.
Haki zako ni gani?
Ah, hiyo ni job poa sana.
So hiyo ndio kazi yetu,
Hiyo kitabu mnaijua kama vile Mkristo anajua Biblia.
inabidi tuijue tu yani kabisa.
Inside out. Ukaletewa test ulizo hii ni new semaje?
Hiyo mtihani tunapita with flying colors.
Unapita kabisa.
Okay.
Yes.
Okay, sasa kama Uraia, niko sure kuna wasee wengi walikam by your booth.
Yes.
I know you had a lot of conversations.
Yes.
Nataka tu reflect tu. Na utupeleke na rada, utuambie nini mnaweza kwa mlilearn.
Yeah.
Labda kuna kitu ulilearn pia, unajua?
Kabisa, kabisa.
Yani nini mlipeleka watu nao rada na Unaona?
Hapo sasa, yeah.
Yeah.
Sa, kuna institution moja ambayo ili catch attention yangu.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kuna wa vijana kutoka Kariobangi wamekaa
Okay.
Okay.
wakatuambia ni aje, nyi mnatuambia tu engage gava, lakini kama sisi tukienda kuongea na gava yetu hawatusikizi, na hata wakitusikiza ile mambo yetu hawatilii maanani.
Yeah.
So walikuwa wanatuuliza, nyinyi kama uraia mnaweza tuambia tufanye vitu kama gani?
Okay.
Kwa mfano ule kijana alikuwa ananiambia kwa mtaa yake basari zinaendanga kwa community fulani na iko tu hivyo tu ishajulikana, na hiyo community ni wasee wa politician fulani,
Yeah. Okay.
Done.
so
Oh, okay.
Oh.
it's in black and white.
Yeah.
So ananiuliza situation kama hiyo naweza fanya nini? So namwambia unajua hii kelele ya maendeleo haifai kuipiga na mdomo peke yake.
Yeah.
Sisi kama uraia tunakupeleka na rada ya jua ni area gani unaweza jitetea nayo.
Hautasonga mbali. Yeah.
Kwa mfano, don't just make noise in the streets. Kuna vitu zinaitwa petitions. Kama kuna kitu unataka kusema na unataka kusikika kwa kweli, jot it down.
Yeah.
Na usijot down kama individual. Kuna vikundi, hata a football club can just come together and say, hii uwanja yetu iko na mapotholes mingi sana. Ni
Yeah.
Okay.
responsibility ya gava kuhakikisha hata wasi wanacheza ball wanaicheza kwa ground iko level.
Yeah. Yes.
Yeah.
So do a petition, say sisi kama wasi wa vijana wa football ya say Kariobangi ama wherever, tunataka hii ground ikuwe level, tunataka ile toilet ikuwe na maji,
Yeah. Mm-hmm. Yes.
Okay.
Yes.
tunataka hivi na hivi. So how do you do that? How do you engage government?
Mm-hmm.
So you do that in form of petitions.
And where do you take this that after umejot now?
So inategemea ni ofisi iko na format na in fact, well, haina format quite, but we guide and we advise.
Kwanza iko na format. Okay. Right.
The most beautiful thing about Uraia ni ati tuko kila mahali, kila mtaa, kila village.
Okay. Yes. So mna cover Kenya yote kabisa.
Tuna cover Kenya mzima.
Na mko wapi, mnakuanga wapi hapo juu mi najua tu place moja mahali mnakuanga.
Sasa sisi ni mafoot soldier sasa
HQ.
Oh, so msee akataka kumeet msee wa Uraia on the ground, unampata wapi?
on the ground. So vile tunafanya, kwa mfano sasa Tharaka Nithi tuko na coordinator wetu,
Yeah. Mm-hmm.
Okay.
na huyu coordinator anapatana na wengine ma civil society organizations, ma stakeholders wengine. So tunaendanga tukiongea, yani si watu tuko chini, tunaongea na tunajulikana tuko.
Okay.
So we say we are here and anybody mwenye anatuhitaji ndo hawa sisi.
Yeah.
So mnakuaga na posts ama ni wewe tu personally, wewe ndo uko on the ground?
Well, no. Kama sasa kwa mfano kwa Tharaka Nithi tuko wasee 10. Na hao wasee wako kwa a whole county, wako kwa ma community zao.
Okay. That is a whole county, yeah? All right.
Kuna yule ako chini, ako juu, kuna wa katikati, yani tuko tu kila mahali.
Si ndo nauliza kwa hizo community kuna place mnaweza patikana physically,
Alafu Yes, tunapatikana.
like a building, kuna vitu kaa hizo?
Yes. Tuna working very closely na wasee wa IEBC. So tunakuaga sana
Okay.
Oh, okay.
sana mahali unakuta IEBC wako, tuko na shughuli
Uko na shughuli mko hapo.
Mtakuwa around.
hapo.
Okay.
Sana sana maofisi za chief, cause tuko na mamaterial mingi huwa tuna distribute pia kwa wananchi.
Yeah.
Machifu wanajua vile watatupata. So unajua ukijua chief area fulani anajua uraia wako, in
Okay.
Mm.
case the community needs us, anasema ni aje community fulani inasema kujeni day fulani muongeleshe.
Okay.
So tuko tu hivyo.
Now that we started by saying it is a system and the government is going digital, is there a way of reaching out to Uraia digitally?
Yes. Yes.
Yeah, because I think for many of us, we have been ignorant of the fact that even there are guys who exist to do this.
There is.
Like ile kitu iko tu ni limitation ya information. So I think itakuwa rahisi maybe if there's a short code or because I think many people are not very comfortable with websites, but I think, I don't know whether kuna njia digitally you can be reached.
So tuko active sana kwa social media platforms, eh?
Yeah. Okay.
Huko tuko sana, na ile njia kubwa sana tuna reach wananchi ni kukuja kwa lugha yenye wanaelewa.
Mm-hmm. Aha.
Unaangalia sasa kama ni social media, sasa
Yeah.
Yeah.
Tharaka Nithi pia iko na page yake ya Uraia page.
Okay.
Kama ni Kisumu wako na page yao.
Yeah.
Kama ni wale wengine Kilifi, Mandera, everywhere we have our social media pages.
Okay.
Na tunaongea na ile lugha huyo mwananchi wa hiyo area anaelewa.
Uh-huh.
Okay.
Uh-huh.
So local language.
Local language. Yeah. Hiyo ni fiti sana.
So every county in Kenya is covered.
Every county in Kenya is covered, every tribe in Kenya is covered, every single corner of this country.
All right. That's good.
Okay.
Yeah.
So tukirudi kwa hizi reflections, umetuambia kuna kitu input ulipata yenye umetuambia ama vijana.
Yes.
So wewe mwenyewe unafikiri ni tutaita output ama gani yenye uliona iko na impact kubwa Yenye kwa ile message mmekuwa mnajaribu kuspread kwa hii festival sasa?
Yes.
Ni message gani yenye mmekuwa mna put out hapo yenye mmeona ina impact kubwa?
Engagement.
Engagement.
Engagement. Na nikisema engagement, namaanisha engage with government, engage with the authorities, engage with offices.
Yeah.
Because kitu nimegundua kwa hii interaction yangu, because my youth wamekam sana pale kwa booth, eh?
Yes.
Wanauliza sasa, tunajua hizi noma ziko, tunajua gava itufanyii, so what next tufanye?
Yeah.
So sisi tunajaribu kuonyesha channel ya vile mnaweza engage na gava.
Kuengage.
Umesema ni through hizo petitions.
Msiogope gava, doing petitions, memorandas. Ukisikia kuna public participation, mabudget zinapitishwa, tuna discuss ma critical issues.
Yeah.
Tokeeni. Na ukitokea, usitokee tu na mdomo. Tokea na mdomo na kijikaratasi.
Okay.
Ya ku rubber stamp kenye nimesema, na sijasema kama individual, nimesema kama association na represent wasi fulani, na hivi ndio tunataka.
Yeah. Okay.
Hizi petition ni nani uzifanya zinakuwa legit? Yaani nani anaifanyia hiyo document inakuwa iko na hiyo power?
Kuna kitu moja nataka niwakumbushe, tukirudi pale kwa constitution, sovereignty of the people.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni chapter 1, and supremacy of the constitution.
Chapter 1, yeah.
Imekupatia mandate kubwa sana kama Mkenya kujua ati wewe ndo kusema. Na wewe ni kusema aje? Turudi hapo kwa hiyo petition. The moment unaenda kwa ile ofisi, unawapatia ile document yako, lazima waipokee. Na kuipokea si ati kuichukua weke kwa drawer, hapana.
Step.
Wachukue, wakustampie, wabaki na yao na ubaki na yako. So yako ni ya kufuatilia after this, did they take action?
Yeah.
It was on the 17th.
Na hii petition upeleke kwa ofisi gani?
Inategemea issue yako ni ofisi gani.
So unaipeleka kwa ile ofisi yenye uko na issue na hiyo.
Exactly.
Okay.
Okay.
Exactly. Na lazima ireceiviwe na official stamp na wewe uende na yako. Na kuna kitu kingine pia niliwachanua nikawaambia, unajua media, mainstream media pia inachangia pakubwa sana.
Okay.
For example, if you give such a petition, hakikisha umepatia media pia ipige kelele, unaona?
Okay.
Yeah?
Uh-huh.
Useme, "Hey, na hapa tuko na petition fulani hapa,
Ikiwa kama backup booster.
Yeah.
mavijana kutoka Kayole wamesema."
Yeah.
So we want to see how fast this petition can be responded to.
Juu hapo umenijibu hata swali nilikuwa nikuulize. Juu nilikuwa nataka kuuliza ni hizi petition ukipeleka, obviously upeleki kwa congratulate wamefanya kazi poa, si ndio?
Zi,
No.
Kwa hivyo nilikuwa nataka kuuliza nini itafanya wao wenyewe wakubali kuipiga hiyo stamp na wanajua unataka kuunguzia.
actually, yeah. Actually, nikupatie situation moja pale kwetu back home, eh.
Yeah.
Kuna association inaitwa Youth Leaders Association Network.
Okay.
So tulikuwa na issue that the county government is not updating the website. Na unajua information mob yenye tunafuata tunaitaka kwa website.
No. Yes.
Kuna document important inaitwa CIDP, the County Integrated Development Plan.
Yeah.
Hiyo plan ina show zile vitu zote hiyo county ina plan kudo within 5 years
Yes. Mm.
5 years.
Yes.
kwa village yako, kwa village ya mwingine. So if they don't update that document, then it automatically means you don't know what will happen in your village.
Hatuna information.
Unaona, una information.
Mm. Mm.
So when, yes, hapo sasa.
So hata kama ni do inakulwa utakuona juu ilikulwa.
Mm.
So we were addressing the county assembly. So we wrote to the county assembly.
Okay.
The first day we took the letter, walikataa kustamp.
Yeah.
Uh-huh.
Walipokataa kustamp, tukarudi nayo.
Yeah.
So this is how it goes. If they don't stamp it, you have not delivered it and they
Yes.
Yeah.
have not received it. And so they have nothing to respond.
So they don't know about it.
Yes.
Yes.
So what do you do? You will go there until the day they receive it. Once they do, now you are able to follow up.
Oh.
We gave you guys a petition from this date and it has not been responded to. Time imelapse. Mnatuambia aje sasa?
So in the event they don't receive, absolutely, and you go the social media way, for example,
Yes.
how does that look like? Because I mean, I'm also afraid of these people may not work on what my request is just because niliwaunguzia.
Yes. Na hawata, kelele ya mdomo ndio tunajaribu kuambia mayouth na community haita work.
Yeah.
Haitawa.
Haita work. 'Cause mimi kama politician nitasikiza niseme, "Ah, walisema." Hii ni ile tu siasa ya mtaa. But you see, a document has facts and it has recommendations.
Yeah. Yes.
We are concerned about 1, 2, 3, and this is what we would want you to do.
Yeah.
Unaget? So these people, hata ushawaambia kenye unataka wafanye. So can you kindly respond to our demands and our recommendations?
Okay. Yes.
So ni vitu muhimu tu sana.
Yeah.
Kuna vitu zingine zinaitwa social audit.
Hmm.
Social audit pia ni ku-audit zile vitu ziko kwa mtaa yenyu ziko design gani.
Yeah.
Kama ni shule, Hii shule walisema watatumia do fulani, wametumia hiyo do na tunaweza iona, tunaweza thibitisha.
Okay. Yeah.
Yo.
These are public resources, my friend.
Yeah.
So you have a right to ask, you have a right to answers.
Yes.
Enyewe venye kunaendelea inakaa wewe tutatafuta programu ingine mzima.
Kabisa.
Yeah.
Yes.
We need more time.
So sasa ni tukimaliza nawe ndo tuite your friend from Raia.
Yes.
Ni nini ingine yenye ulilearn yenye huko una expect kulearn hapa? Kitu moja huko una expect unaweza learn hapa yenye ulilearn.
Mimi, yes, hii dialogue imenibamba tu sana, na ni kwa sababu nimerealize my youth kumbe wanajua tu mambo mob.
Maboys wamechanuka.
Wa mtaa wameni intrigue, and especially hata wanafunzi, watoi wanajua mambo. Ni opportunity tu tunahitaji kuwapatia hapo sasa.
Ndio. Ni kukapitia. Unakapitia kana kupatia experience.
Sasa kuna kitu nimerealize, hawa watoi wapewe pia chance. Kuna kitu wanasema
Yeah.
Yeah.
tunafaa tuwasikize.
Na hawa watu unaongelea age bracket gani?
Nimerealize if you can remember tukifungua, kuna mtoi hata wa 12 years aliongea, aliaddress mpaka maambassador, yeah.
Hapa kwa opening ceremony.
Yeah.
Na kuna kitu alisema, "We too have something to say, listen to us."
Yeah.
Kwa hivyo mabuda mnasikia, msikuwange wajuaji saa zote.
Kabisa, si kila kitu mnajua.
Unaweza funzwa na mtoi pia.
They have
Yeah.
Kwa hivyo hata mimi nitaanza kuwasikiza zaidi.
opinions.
Kabisa, sikiza tu juu kuna kitu huyo mtoi anajua yenye unaweza kuwa ujui. Yeah.
Nye, tunashukuru sana Wanjiku Nguru from Raia Tharaka Nithi.
Thank you so much.
Leo tu ilikuwa tu ni hiyo recap. Ni poa umetupeleka na hiyo rada. Tutakuinvite tena na tena.
Kabisa.
Yeah.
Kitu ya mwisho nataka kusema before tuingie kwa ngoma alafu tuite hiyo something now in general.
What's your parting shot?
Oh, my parting shot.
Yeah.
Ah, all right. Ningependa kusema tu I think sauti pia ikuje mashinani. Tunaona wase wa Nairobi pia kuna venye wamechanuka too much, eh?
Yeah.
Yeah.
Na wana interact at a level that is very informative, eh?
Yeah.
Yes.
Tunataka mtuletee hizi maneno kule mashinani. Patieni mayouth.
Hakunanga location ya doc ya shughuli kaa hizi kwa budget ya gava. Amwezi nyi mkataka kuifanya Tharaka Nithi mnaweza toa wapi do?
Nakwambia sasa hiyo ndio noma sasa. Hiyo ndio noma juu ya noma.
Hakunanga mahali wame include do ya kufanya shughuli kaa hiyo.
My friend, hiyo do hata ikikua haitaenda kwa hiyo shughuli. Hiyo ndio kelele tunapiga huko.
So hapa ni kama unajaribu kuambia watu wako kwa private sector ama wasaidie wenyewe.
Well, quite frankly, tukiegemea gava tuseme ati gava itatupatia hiyo platform na itatufund kusikika, sidhani kama nitakuwa niki achieve much with that statement. So
I think pia wao hawata fund mtu aende awaanike.
hapo sasa,
Yeah.
Kweli kweli kweli.
hapo sasa.
Ni kaa kuequip your enemy.
So
Exactly.
ndo hapo sasa.
So, but
Isipokuwa hatufai kuwa tunaishi hivyo.
it's a good thing that Power 254 and Power Radio are partners with Uraia, and that we are a mobile radio station.
Very wonderful.
Kukiwa na shughuli huko, tuchapie,
Tokelezeeni
Yeah.
tuchapie. Ni kuweka hizi vitu kwa bag na kuja kwa ground, bora tu tuko na network, tutaachanua wasee kile inaendelea.
hapo sasa. Very fast. So a healthy democracy is developed by an informed citizenry.
Yeah. Very true.
Yes.
Kama hii democracy tunaenda kuiachieve, lazima wasee wachanuke, lazima wasee wajue what to do.
Yeah.
Because mnaweza kuwa mko na concerns mingi, lakini what next? What do you do?
Yeah, and sometimes pia something I've also learned from interacting with people is that mtu anakuwa na concern na kitu and it's not really an issue, it is just a point of he's not informed.
There you go.
Yeah.
Yep.
Because it's just juicy. I'm in Shags and I'm meeting one of our employees telling me anaenda kujaza certificate of good conduct someplace like 30 kilometers away, only to tell him you could have done this on your phone na ukose kuachilia siku yako ya job.
Sadly, yeah. Information again.
Niko kwa misinformed.
Yeah, so pia as we do this, we also recognize that we have big shoes to fill because the information is not always out there, but we will do our best as Power Radio.
Kabisa. Yes.
Yes.
Anyway, Wanjiku, thanks so much.
Asante sana for having me.
Karibu na karibu siku ingine.
Tuzidi kubonga.
Thank you, thank you.
Na unangoja huu beshte yako pia kam atupeleke na rada.
Kabisa.
Wacha tuingie
Yeah.
Thank you so much.
kwa mziki. Hii ni Gift of Gab on Power Radio with your main man Elijah Mose na.
DJ CJ.
Power Radio. Tune in and power up.
Gani na gani, biz ni gani na gani na gani, biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani. Boro kidunga you talk about money, mwisho wa mwezi ni pull up na rally. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, hey. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani. Boro kidunga you talk about money, mwisho wa mwezi ni pull up na rally. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, hey. We started from nothing something, my nigga, we keeping 100%. Mboka ni mboka, sijali hata kama natoka na jasho na denta. Remember walitinga milango semini wale tulikosa za rent, tujitume tudeli na vile nafaa. Mawip tushike matiplo kadhaa, walidhani tunafusi talent. Mama alidai tuta make inshallah, mbonga tu shit, you see me on the top, strike kunihala. Baraka ni busy na bring more figure. Weekend ikifika tujinaice na mizinga. Kwa track ni verse ni kanja mimi na save bro bro, hii ni brain ya storm Jonah Dave tuna pull mimi na JK you busy na sell. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani. Boro kidunga you talk about money, mwisho wa mwezi ni pull up na rally. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, hey. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani. Boro kidunga you talk about money, mwisho wa mwezi ni pull up na rally. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, hey.
Yeah. Biz ni gani na gani, tukianza lidhani ni fucking nowadays wanahola ni sort sijatei nimesip to tot na high grades na music block. Last year nilimarona cop in 3 days tulilambe slow on Mondays ilikuwa ni court no mercy at all. Tulisunda madhegi ka 40 ndani ya cup body remand sina freedom ame snatch na bonga na pro beef ganji tawak. Nilisoa nikiwa release na chafua hustle never relax. Nilisoa nikiwa release na chafua hustle never relax.
Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani. Boro kidunga you talk about money, mwisho wa mwezi ni pull up na rally. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, hey. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani. Boro kidunga you talk about money, mwisho wa mwezi ni pull up na rally. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, hey.
Yeah, bizni gani yondo swali wanauliza wakiniona dando. Mi wajibu mi hufanya chochote bora nimepata za landlord, bora ni mani, hatuchagui kazi tunapiga haso. Tunarokota doda popote Nairobi jiji kama kanjo. Niliamua siwezi kaa chini ni sote azin. Hii Kenya ni nomo, ukilala watakubeba kama fala wadhi. Ndio maana kwa sana tunajituma kila mara na ma-energy. Popote utanikuta nikisaka mafuta juu sipendi kuishi fantasy. Wakituona wanatutii kama tumefika kwa scene. N'Golo Kanté kama ni team juu wanajuanga kunipita ni zi. Ulimi bado ni machine, wanajuanga nikitema ni mazishi. Biashara zetu ziko clean, wana wivu juu si tuna manga fiti. Mistari bado zina come fresh, nikitema inabidi beat imekuwa mala. Ni funny venye siku hizi tumeset na kumbuka kitambo tukikanyaga na akala. Arsenali wananitala gazeti venye madudu nafunga na wacha kipa kilala. Tumetoka mbali sasa tuko blessed na nashukuru Mungu azidi kuleta inshallah.
Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani. Boro kidunga you talk about money, mwisho wa mwezi ni pull up na rally. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, hey. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani. Boro kidunga you talk about money, mwisho wa mwezi ni pull up na rally. Biz ni gani na gani, biz ni gani na gani na gani, hey.
Power Radio. Tune in and power up.
Oh, Miss Daddy, candle light us up, Daddy. Hey, hey, yeah. Life changes, Maulana kuja ucheki, my mom kugeuziwa na marela kumpiga teke. Vurugu za shamba zilifanya budangu adedi na si utegi juadi wa leo bado mikwa ndoto umcheki. In my dreams akinishow, mami cheki, wipe your tears na kupenda, I'm sorry vitu zili happen videadly. Lakini usijali, God is in control. Now si lose focus your purpose, focus on the goal. Jueni damu na kama ni ruby pulse, you deserve them all. When immortal technique, yule mlit, yule mlit. Hata wa click, hata wa click, you on flick, you on flick. Usinifeli juu kama feri, you're a blessing, one of a kind, kamili sentensi na usitensi, lyrical doctor weni nesi wa hizi enzi, hera za shenzi wababaike, mjusi kafiri ni makafiri hawana akili. Okay, cheki, listen, listen, listen.
Middle fingers to them haters, mi najua mnanichukia, huwa nimekanyagia leo nadai wakojolea, raundi hii sitachorea, mnahara nyiorea na parasha shinda mende ambazo zinanga mbolea, neza roga neza imba na ndoto za kuhit kama OG hamski. Okay, listen, cause wanateta wanazezeta na kukereka juu mi napenya ala, wanacheka lakini ndani si wananyesha, wanabweka mambo mwesi wanaboeka, mistari na tema za wahemesha za wapa pressure, sina tesa na elevate na sijaoleka. Cheki, listen, madhangu si amepitia matatizo ya kila aina na wamekejeli situation sana, eti mara o anatumia majini, mara o aliwabuda. My relatives, you get a life. Juporojo nyingi huwa hazitishi na mnitishi na karakishi nitapapasanaga zangu kwa uso zenyu. Hiyo uvundo iwape motivation bakirizo kilejo Maria mkiumia tu. Si papa aliwahubiria, success is an enemy. Wengi watakuchekea lakini in real sense wanangoja tu didimia. Sami waga siwori, miule dem na feel inspired mbaya mbaya. Juka Femia na speed, Fena na hit, Petra ni mlit, Simple Boy na teach, Snyder nani ni si preach. Holy Ghost fire na iwachome. I wanna do music and buy my mama house. RIP daddy, legacy yako na live on forever in our hearts. On a daily not heart, it saddens me uliondoka bila goodbye. Candle lighter ulikuwa welder so hard working kusakia watoi wako chakula ukichoma machuma. Lakini kama vile kuku chakura chakura, kuna mafala hiyo story ilikuwa tu inawauma. Wakachuchuma na kukua. It's sad, so sad, right? Wanadamu wana salad, reco, tomato sauce na ugenius wa kudidimiza. RIP daddy, I miss you. Snyder the Don Dada. I'm murder, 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 murder. One love Jimante, shukran bro, uliaminia talanta yangu. Middle fingers to them haters msee. Noma, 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 noma.
Power Radio. Tune in and power up.
Woza woza bana bana rada yo.
Yes, sir.
Karibuni tena to Gift of Gab section ya pili.
Yeah, man.
Leo tuko kwa reflections na
Recap za PDF, the People Dialogue Festival.
tukiwapeleka na rada mbio mbio, tunapitia kile tumekuwa tukibonga hapa kwa Power Radio Day 1. Venye tumesema tulikuwa na Habib Omar kutoka Kariobangi Social Justice Center.
Yeah, man.
Topic ilikuwa ni nini?
Topic tulikuwa tunaongea about uchumi wa mwananchi, with reflections on the changes that came with COVID and then the recovery period vile imekuwa.
Yeah.
Pia tumekuwa tukisikia gava ikisema uchumi imeimarika, so we just wanted to hear mwananchi wa kawaida from their level wanaifeelaje. It was a good conversation and Habib gave us a lot of insight na pia akatuchanua beyond what we are seeing wrong, pia part yetu kama citizens tunaweza participate aje in governance.
Unasema uchumi wa mwananchi, kwani kuna uchumi type ngapi?
Kuna uchumi ya IMF, kuna ile uchumi inaandikwa na IMF, kuna uchumi ya opposition, kuna uchumi ya gava, na sasa kuna ile uchumi ya mimi nikienda kwa super, am I able to buy 2 kgs
Kuna uchumi ya super. Na kuna uchumi super ile
na kuna uchumi super manze yenye iliendanga tu ka imezama.
Sa day 2 tulikuwa na mzito fulani anaitwa David Karani kutoka U-Turn.
Yeah, man. Yeah, and he's the interim chairman of Association of Parents and Caregivers of People with Disabilities.
Kutoka yeah, of parents. Yeah, na story ilikuwa gani inclusion ya people with PWDs.
Yes.
Uli get nini kutoka hiyo convo?
Kitu ya kwanza nilikuja kurealize manze nimekuwa very ignorant.
Banaje.
Mi mwenyewe kwanza nilipata manze nimekuwa tu tozi kwa hizi vitu. You see,
By the way, wanasema ignorance is bliss, lakini nashu.
we don't appreciate how much these people go through, and especially caregivers. Wale wase waga wana give care to people with disabilities or people with special needs.
Yeah.
Pia wao mazee mental health yao kuwaga affected, marriages waga zina break, wase hutupanishwa na watoi.
Yeah.
Yeah, so there was a lot of for me and some ilikuwa eye opening.
Ilikuwa eye opening sana.
Then number two, pia alituchanua about there's some an amendment bill that was done by Crystal Asige.
Yeah.
And for the first time ever since the existence of Kenya, caregivers and the caregivers of people living with disabilities and special needs have been recognized in the constitution to the point that they have been given a tax relief ya a maximum of 150,000 per year. But sio ya kila mtu. Kitu ingine pia ilikuwa important pia nilijua na hiyo discussion was that manze kuna daktari hufanyanga assessment ya people with disabilities, ndio sasa ana kuguide on what is the severity, na hiyo approval sasa ndio inakuaga ina determine whether you qualify for that tax relief or not.
Yeah, okay. Yeah. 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 Okay.
Yes.
Day 3 nayo tukakuwa na msanii fulani anaitwa Gflo, alikuwa na ngoma fulani ilikuwanga Tetemesha, unakumbuka?
Hey, Tetemesha, Pepeta Iwake. This is an OG, by the way. Gflo ni msee ametoka tangu siku za kina Jua Kali wakiwa Calif, man. So
Na hizi siku mbili pia nimekuja kupata yani wasanii pia yenyewe wanasemanga ni kioo cha jamii.
yeah.
Nimeanza kuamini juu for a while nimekuwa naonanga kazi yetu ni kuyap yap tu, kupiga nduru, ukisikia content na juu sasa Crystal Asige.
Yes.
Huyo ni msanii amefanya kitu ya maana sana.
True. And unfortunately, tunangojea Crystal afanye blunder ndio tumchape kwa X.
Eh?
But hii ni legislation moja life changing.
Na imetoka kwa nani? Kwa msanii.
Na imetoka kwa msanii, man.
Aya, cheki kitu Gflo wanadu na Kadak.
Gflo program yao ya kurehabilitate creatives.
Creatives Against Drug Abuse and Crime.
Manze, hiyo ni job hata church wenyewe huwaga wameiondokea. Juu wanaonanga, kwanza we ni msanii.
Yeah.
Ai, wasanii ni watu wa bangi. Ah, umevuta bangi, confirmation you are useless.
Hii nini imenishow pia wasanii, yani it's more than the music.
Definitely, definitely. And most of the times nikisikiza msanii, ukisikiza ule msanii anaelewa ile sanaa yake vile anaifanya, it will give you an idea of background yake na environment yake iko aje, because people write about what they are seeing and what they are experiencing.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so
Imekuwa real by the way.
imekuwa real sana. It has been a good period of illuminating conversations.
Anyway, tuko the last day of People Dialogue Festival yenye iko Nairobi University.
Yeah, man. Yes.
Hii ndio graduation square. But sijaona hiyo square, naona tu nyasi.
But number one, manze nasikianga ikiitwa square. Manze nimejaribu kuangalia kama inatoshana z.
Ni ya safi.
Hii kitu manze hata sidhani yetu wamediscover hiyo ni, but anyway, since ndio hapa madegree wakija zinaletwa.
Aya, na usisahau ni Gift of Gab on Power Radio with your main man Elijah Mose na nani?
Yeah, man. DJ CJ.
Naona ni 13 minutes past noon.
Yeah, man.
Tunataka tuingie kwa convo tena.
Yeah.
Tuko na mgeni mwingine. Siku hizi tuko na wageni, mimi nakwambia.
Hii kazi manze ni rahisi ukiwa na wageni jo.
Wewe ukiona unaga wageni, wewe ni mlaina sana.
Yaani mlena, alafu najua in the African society tunaambiangwa mgeni ni baraka. So tumekuwa na wageni wa true sana, tumebarikiwa na mwingine.
Mgeni karibu sana.
Hebu tujue jina yake.
Yes.
So kwa majina naitwa Peter Rono.
Yes.
Mi natoka tu Town Next yenye siku hizi imekuwa city, inaitwa Nax.
Yeah. Ishakuwa city?
Nax Vegas.
Nax ni city ya nne.
Yeah.
Nax Vegas, my friend.
Officially. Ama ile design ya
Yeah.
Officially mpaka
Masako. Unajua Machakos walituambia tumekuwa city alafu napata
No.
hiyo tumara
sisi.
Hiyo ilikuwa kwa sinema jo.
Ai.
hiyo tulipigwa
Ah.
Lakini ya nini?
chata.
Ya
Ilipigwa chat.
Tulipewa chata
walipigangwa chata na time ya Unye.
Okay.
Yeah.
previous regime.
So umetoka uraia ya Nakuru.
So mi natoka, kuna organization huwa tunafanya kazi na uraia, kwa
Okay.
All right.
sababu uraia tunaitanga ni organization ya huku juu national, na haiwezi enda ikafanya vitu kule mashinani, so inatumia sisi kama partners
Yes. True.
Okay.
tuwasaidie kufanya ile job
Vile pia sisi ni partners na wao.
vile nyinyi pia mnafanya na wao.
Yes.
So sisi tuko na wao Nakuru, sisi ni implementing partners. Niko na shirika linaitwa Center for Transformational Leadership.
All right.
Okay.
Excellent. Excellent.
Ni shirika ambalo zinaangalia kuhusu mambo ya uongozi. Ilianza kama ni uongozi, lakini kufika mahali unajua huwezi funza mtu tu uongozi, lakini unasonga naye an extra step kuangalia after umepata hii uongozi skill, ni nini unafanya naye.
All right. Yeah. Yeah. Yeah.
Okay.
Ndio maana sasa tunafanya mambo ya governance.
Yes.
So, ni kama mna mentor leaders ama?
Kitu tunafanya, tunaenda kwa makampo na macolleges, wale wasee wametoka.
Yeah. Huh? Right.
Unajua saa hiyo ukitoka pia bado hujaelewa society iko aje.
Yeah.
So tunaanza nao, tunaanza kuwa train leadership. Na unajua leadership ni vitu basic skills.
Ah.
Like unaweza survive aje kwa mtaa.
True, true. Yeah.
Like unajilead aje personally.
Yes.
Before you lead others, lazima ujilead mwenyewe.
Very true.
So tunaanzianga hapo polepole, alafu tunaanza kuintroduce kwa story yenye ina happen out here, like how government works.
Okay.
Si kila mtu anajua serikali inafanyaje job.
Yeah. True.
Yeah.
Na wakati mwingine huwa hapo ndo mahali tunakuwaga na issue.
Na mnaendanga tu makampo?
At the moment kwa hiyo program ya leadership huwa tuna target institutions, lakini pia tukipata watu wanataka tu kusoma, yeah, iko open.
Yeah.
Juu pia unajua kuna watu wengi wako kampo wenye pia wako na kitu katikati ya masikio. Kuna kitu kingine serious hapo.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah.
Kuna watu pia ni ma drop out, labda juu
Yeah.
Unajua naye hii system yetu ya education inakupiga exam na wiki moja na assume labda siku hiyo ulikuwa na issue.
ya do. Bana, wana for the rest of your life inakujaji yani ile.
Na inakujaji tu hivyo.
Manze, manze.
Yani ishakuweka hapo wewe uko.
Yeah, man. Yeah.
So tunajaribu kudiverse, tuone ni opportunities zenye tunapata.
Yes.
Saa ingine kampo zinatuita, saa ingine pia mtaa tunakuwa na wanafunzi wale pia wametoka high school.
Okay. Yeah.
Hii period, unajua hii period pia inakuwaga noma between utoke shule na ujoin.
No join.
Hiyo period pia tunapata opportunity ya kuwork na wao.
Yeah.
Hiyo ni program moja. Ingine huwa tunafanya pia na community, tunaenda pale sasa sisi yetu, si ka Nairobi huku tunajua tunaenda mitaa nini, huko sisi tunaenda mashambani.
Okay. Oh.
Oh, mnaingia sasa ndani ndani.
Tunaingia ingia ndani ndani.
Ah.
Unajua pia saa ingine it's a farming county.
It's a farming county, actually. Yeah.
Kuna some sections ambazo ziko zinakaa urbanish, kuna zingine pia ziko mashambani.
Yeah.
So tunajaribu kuona, unajua pia tao information inakuwaga a bit higher
Yes.
Yeah.
Yeah, always, always. Yeah.
always, lakini pia tunaangalia hiyo population ingine iko outskirt.
Of which they make the majority, by the way.
Yeah, wana make majority.
Yeah.
So tunajaribu kubalance zote mbili tuone like kila mtu amepata hiyo information yenye tuna disseminate.
Yeah. Okay. Yes.
Okay, sasa ukirudi Nax, utawapelekea riba gani yenye umepata huko?
Ndio.
Ni nini umepata kwa PDF yenye unaweza wapelekea yenye unaona inaweza wasaidia kwa shughuli yenye mnapiga?
So EPDF ilikuwa yangu for the first time kuja hapa.
Okay.
Na hata sisi.
Yeah, but
Mimi personally.
Unajua nilikuwa na assume ya kwamba iko Nairobi, so iko accessible.
yeah, it is accessible, but sometimes people are just held up somewhere.
Yeah.
Yeah.
So kwangu imekuwa ni interesting experience kukuja hapa kuinteract.
Yes.
Basically number one kwangu ni interaction, just to learn watu wengine wanafanya nini yenye mimi sifanyi, alafu tunaona like hiyo partnership tunaweza fanya namna gani.
Yeah. Yeah.
Yeah, kweli kweli.
Yeah.
Saizi kama Power, kuna kitu nime take from here
Yes. Yeah.
Yeah.
ya kwamba mnaweza convert content into hizo drawings kama zenye naona huko mbele.
Yeah.
Kwanza huyo artist ako gifted
Sana.
Hiyo ni gift.
Yeah.
Indeed naona ni kitu fiti yenye hata sisi tunaweza anza na ni msupa.
Na ni msupa.
But then nimemcheki kwa one of the nini SDG
Ni msupa jo.
Yeah, you know the most interesting thing, nilikuwa I've been going through the drawings and I'm just thinking, mbona watoto wetu wanasoma cartoons za majuu?
villages pale na tuko na
Tungekuwa na illustrations kama hizi about our Kenyan education.
Bana. Alafu tena straight to the point.
Yeah, straight to the point, because they understand diagrams very easily.
Kabisa. And I think maybe shida ya gava pia at times inakuanga ni implementation. Tunasemanga kitu at times hapo nyuma, mnakumbuka tukisema TV ziko na local content.
Yeah, it's
Yeah.
Yeah, percentage fulani
percentage fulani.
We are still in Mexico.
ikwe local. But I know tunasemanga ni progressively. So with the time I think tukianza kuconvert content into story kama hizi, tunaanza kutell visually,
Yeah. True.
na pia trying to make it simpler kwa watu kuelewa. I think pia ni part
Yeah,
of the challenge ambayo tuko nayo saizi.
and at the same time, I think because Gava has made so many bureaucracies that they cannot even interact with an artist like this unless they are given an executive order by someone like the president.
Yeah.
That is where now partners like us now come in place, and at least we get to give this to the world.
Na ni kweli.
Yeah.
I think it's something that we tunafaa ku work on it going forward.
Yeah.
So that's one of it. Ya pili ni the discussions ambazo zimekuwa very insightful.
Yes. Right.
Yeah. So uko na info ya kutosha kuwapelekea huko?
Listening to them. Niko na info ambayo kuna vitu nikikama hapa sikuwa najua.
I'm just curious, eh?
Yeah.
Because in our country we are told that we do a 3-day news cycle.
And most of the times the mainstream media huwaga wana propel a narrative, kuna kaa ni kama Kenya yote imewaka. We are told we are polarized. Na wewe ukiangalia na neighbor wako unashindwa, ai, ni kina nani wako polarized? By the way, I don't know whether by having these discussions and vis-a-vis what is on mainstream media, do you think there's a relationship ama ni vitu mbili worlds apart, from your opinion?
From my opinion, so and both, sometimes media, mainstream media inakupea overview, but haiendi deep to understand like ni nini haswa. So najua ikikupea overview, it's up to you decide hiyo information. Yani unaweza make conclusion yenye si factual.
Oja media ikupeangi information ikusaidie, inakupeangi information itrend, isell.
Yote. Isell. For them ni biz.
So irrespective ni information poa. So ni uchague what you'll do with
Yeah, what you'll do with it. Na saa ingine ni dangerous.
Because, for example, I was just looking at the diagrams for budgeting, how resources are allocated. And within one strip of images, I was able to understand the whole thing. But what is on the media is, haya, budget imekuja ya 4.2 trillion, sasa mtataxiwa more. And I'm like, wait, can we unpack that?
Yeah. So I think sometimes kunafaa kuwa na hiyo extent, and that's why where we come in kama organizations na nini, we try to make this information simpler. Like for us, we try to unaona kama hiyo budget, tunafaa kuexplain sasa budget number one ni nini, what does it mean? Yeah, tukisema 4.1, hii 4.1 inacater for nini? Nini, what is the difference between ya saizi na ya last year? Yeah, so kuna a lot of information that inaenda kwa hiyo 4.1, na pia inaweza kuwa inamaanisha implication ya 4.1 ni gani. Of course wametupea ile yenye tunaona ni noma, lakini on the other side inaweza kukuambia like 4.1 inamaanisha nini kwa vile mi napokea service kama mwananchi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa tukirudi kwa hizi reflections, sasa venye wewe ukikam, niko sure watu wa Nakuru pia walikupatia ka gift.
Ndio.
Yes. Vile pia utarudi na kamzigo huwapelekee kenye wewe ulituletea nini? Ni nini input yako yenye uliona iko na impact yenye ulikam nayo huko?
So input yangu ni kazi ambayo tunafanya kama organization with support ya Uraia. Sisi tuna convert information na najua saizi ni kitu vijana wana struggle. Sometimes nikikupea, tukirudi shule, ukipewa book ya 500 pages, high chances hautasoma.
Eh, kweli.
Utangoja mwenzako asummarize.
Alafu akuchapie iko hivi na hivi.
Alafu sasa wewe ndo uende pale. So tunaangalia how can we make information simpler that kila mtu anaweza i consume.
So we are improving accessibility of information.
Very Exactly. So tunafanya hivyo kupitia tunaita animations. So tunajaribu kuanimate.
All right.
So kama ni historia ya budget, tunajaribu kufanya animation so that anyone anaweza consume hiyo information with ease, so that isikuwe noma. Unaona kitambo uambie mtu budget ni nini, nikiona tu images hivi.
Nani anafanyia animation?
So Huwa ni sisi tunafanya
Doing it? Sisi, now, so who's sisi?
So We can find out that information through which channels?
So through which channels tunakuga, we make it public via our YouTube pages.
So the YouTube page is called
So members wa Ndio wanafanya.
Members wa organization. Ndo tunafanya.
So wenye wanafanyia animation ametrainiwa hapo kwa organization ama amekam na hiyo knowledge?
And then mnai put out.
So vile tunafanya, tunakuaga na three sets of nini vile tunafanya. So kuna wale tunaangalia content, tunaianalyze like ni content gani inaweza enda nje na ni content gani ni current, ni ina resonate na the current affairs ambayo iko. Then ikienda second stage, kuna wale wasee wanafanya animation, but again tunaleta component ya wasanii. Unajua sisi ni wasee wa content, wasee wa kutengeneza, lakini saa wasanii wanakam kutupea ile voice. So ndo tunaongeza from visualization, tunaongeza sauti. So inakuwa like audiovisual.
Yes.
That's why tuna work na wasanii sana. So lazima tuwatrain pia wasanii kuhusu hiyo story before waanze kukam ku speak about hiyo story, so that tukuwe na animation yenye iko na voice. And I'm sure hii hata wewe ukisikia unaweza anza kuifuata.
Interesting.
Ni interesting because ukisikia na unaona, yeah, ina make sense.
Ni rahisi.
Na tumekuwa tukijaribu kutrack because tuna publish kwa social media pages, kwa Facebook, X na YouTube.
Na tunaangalia in terms of consumption yenye watu Inaitwa CTL, @CTL Kenya.
The page inaitwaje?
At CTL Kenya.
Hiyo ni @CTL, CTL ni capital, alafu Kenya ni small.
Okay.
Na tumekuwa tukijaribu kuangalia traffic, like watu wana consume information inakaaje. Na tuna realize ya kwamba watu ikifika one minute unaona wasee wengi wana, so tunajaribu kupunguza content yetu itoshe hapo.
For 45 seconds, it's
Straight to the point.
Yeah, it's straight to the point. Na tumekuwa tukiona ya kwamba as we do our activities kwa community, tunapeana hizo videos watu waanze kuona, watu waanze, na tunaona kwamba at least kila mtu anakuwa To the same level.
Ina improve. Nice.
Yeah, na tunatumia pia hizo infographics na pia yeah, a couple of aspects, na pia hata publications zetu tunajaribu kufanya zikuwe much more user friendly. Kama tunafanya, tumekuwa tukifanya social accountability, vile tunaidisseminate tunafanya ikuwe much more simpler kabisa. Ni ile kitu nikisoma niko straight to the point. Ndio.
Okay, sasa tukienda kumaliza, kuna kitu unaweza taka ku appreciate ama kitu iko kubamba yenye unaweza taka ku fire ban, wacha tuite hivyo tu, kama nini unataka ku fire ban na nini unataka ku big up?
Mnaita fire ban.
Yeah, man.
Kuna kitu ya ku big, yani pro and cons, nini uliona yenye unaweza sema big up, mlifanya poa? Labda kuna kitu uliona ukasema maybe tunaweza improve hapa, not necessary fire ban ama maybe tunaweza
Okay. Nafikiri number one, acha niweke disclaimer, si ati ni kwa ubaya, si ni kuimprove.
Na ni kubonga, ni people dialogue, ni dialogue.
Tunasemanga public participation.
Ni dialogue.
So I think kitu number one ni in terms of organization, tunafaa kuipanga ikwe fiti na pia tufanye ikwe na time fiti yenye tunaweza bonga. It's people's dialogue. Tukilimit time, saa zingine tuko na story mob tunataka kusema, tunataka kuchangia, tunataka kuuliza maswali, alafu tunaambiwa time.
Na tukimaliza hiyo story, si next year tutakuwa na dialogue, si heri tubakishe.
Ah, unajua the interesting bit about dialogue ni dialogue tutaongea.
Labda wanajua kile wanajua, walisema sasa watakam next year watamaliza topic zote sahii.
Na hawa ni Wakenya wakosangi ya kuongea.
Hatukosangi story ya kupiga.
Okay.
So every time lazima, na pia things huwa zina come up mpya, so hatuwezi kosa kitu ya kuongelea.
So time factor ilikuwa moja.
So time factor ilikuwa an issue. Nilikuwa na find tuko na a lot of questions, lakini tunaambiwa time.
Okay, kweli.
Room. So that is one room for improvement.
One room that we need to improve. Sijui tuta improve aje, but it's an area that we can look at.
Okay.
Na pia nilikuwa na find one thing ambayo nilikuwa na note kwa hizi conversation. Tulikuwa tuna deal na wasee wako na experience fulani. But again tulikuwa tunakosa voice ya msee wa kawaida.
Ya common man.
Yenye inaileta hapa to the ground.
Ni kama deal na professionals.
Palatable language.
Exactly, because saa zingine perspective ya mtu wa kawaida na perspective ya professional, those are two different things.
Kweli.
So if you are
By the way, mi kuna kadhaa nimeattend and I was like, okay, I understand the concepts, but honestly naangalia the crowd and most of the people seated there are students. I know wana float yao yote, wanangojea tu kupigwa tu mapicha na wako hapo juu mwalimu amesema for this session mnakaa hapa. But otherwise ingekuwa ni kukaa juu ya interest, wangekuwa washa vamos.
Alafu napata majority ni common man. Unajua? So sauti yake ina matter sana. Hiyo ndo inafaa kuwa sauti ile
Sana.
So yangu I think ni fiti tukiwa na professional, yes, but pia tusikie a voice ya mtu mwenye iko kwa space about your story.
loudest. Mwenye ana kitabu amepublish mahali ati inaweza enda kupatikana. Sasa yeye tunampata leo.
Then tusikie yeye, according to yeye anaichukuliaje hiyo story, because hiyo
Leo ako hapa.
Exactly.
ndo story watu wanabonga huko mtaani.
Huko down.
So from that tunaweza anza kujua like ni issue gani ambayo watu wanai speak about at that level.
True.
So kitu nataka ku big up ni first of all PDF ni kitu ambayo imefanya nikakutana na wasee wengi sana.
Yeah. Nice.
Yeah, ni kitu ambayo nimeweza kuinteract.
Networking.
Networking first of all.
Umepata mapartners wanaweza come kwa center yenu?
Nimepata wasee wengi, hata power.
Wako?
Yeah, man.
Si ndio?
Next time tutafanya hii podcast na Nax.
Si ndio? Si ndio? Mna Twitter.
Tunaenda pale tunapiga moja mtaani. So it's imekuwa an area ambayo ina build mtu, si vile tuliingia.
Si ndio?
Yes, true.
The way we are living, tuna live either na partners, tuna live na ideas, tuna live na how can we change the narrative when we go back home.
Yeah.
Number two, imekuwa a learning space, especially for me kwa nilienda one of the event pale Ekima, Na nikalearn story moja.
Yes.
Politics is a business enterprise.
It is.
Exactly.
It is. It is.
Hiyo ni kitu
Hainanga mafeeling. Hii ni transactional, man.
nikashangaa inahusu profits, unacheza ma profits hivi.
Yeah, yes.
Ama ndio maana hiyo hufanya watu vibaya sana. Unajua busy ya kufanya watu mbaya unaambiwaga nothing personal, just business.
Yeah, it's just
No, it's
So
business.
business, eh?
inaweza kuwa inatuambiaga hivyo kama imenyamaza tu, lakini inatuambia.
It's a game of interests.
Yeah.
It has nothing to do with your well-being.
Eh.
No. Politics is a game of who gets what, how, and when.
Politics. Politics.
Politics ni hivyo. And usiwahi ichukulia ati ni kama ati kitu safi sana. Hapana.
Kwa hivyo ilikupeleka na rada.
Kumbe no wonder nani alikuwa anasema tuweke kwa lungs.
Mi hata siku hizi nilishukisha.
Tusiweke kwa heart.
Mi nilishukisha.
Eh?
Zangu ziko kwa magoti siku hizi.
But
Nikikunja tu hivi mguu zimeendanga.
the interesting bit is about, unajua politics pia ina shape development. Yeah. So when you start looking at the two sides of the coin, ya kwamba hii pande moja iko na issue, hii the other side pia ina make sense.
Definitely.
Kila kitu inakuwaga na pros na cons.
Yeah, because kila kitu inakaa na hiyo angle.
Yeah.
So for me inaanza kunipea, ninaweza anza kuapproach aje history ya politics
Oh.
Yeah.
na kufunza wasee, because part of the work that we do ni kufunza watu. Na unaelewa saizi pia unaanza kuona watu kidogo story ya politics wameanza kuwa like, hatutaki story.
Actually kuna apathy.
Hapa ni kubwa.
Kuna apathy iko and it's growing heavily and it's tricky.
Yeah.
I think we will have another show for that because yani apathy yenye iko ni alarming.
Yeah, it's ni alarming, but again we need to bring the two relations as
Yeah.
Yeah.
to the politics.
It needs to be understood for what it is.
We need to understand it.
Yes.
Na hiyo ni kitu ambayo mimi naichukua from hapa, naanza kufikiria how can we address the issue of apathy from the two aspects, ya kwamba kuna siasa inachangia na pia at the other end tunataka maendeleo, tunataka services, so tufanye aje?
Yes. It is important. Yes. Exactly. Exactly.
So that's hiyo ni kitu ambayo mimi nimeichukua na big up to the team.
Yeah.
Pia nyinyi wasee mnafanya kazi fiti.
Thank you very much. Thank you very much.
Nashukuru sana.
Unajua mnafikia ile population hatufikii.
Yeah, man. Yeah, man. Yeah, man.
So big ups, big ups.
Shukran sana.
Na big up pia to Raia for making this possible.
No. Yeah. Good guys, good guys.
Yeah.
Good fellows.
Kweli.
Na pia kutusaidia kwamba we need to pass this information, we need to make it available.
Yeah.
So najua Uraia, they are big in terms of materials, katiba,
Yeah. Yeah.
Hata constitution yangu yenye niko nayo nilitoa hapo.
kitambo hata ukiuliza wasee ulitoa Uraia.
Yeah.
Yeah.
Ukikumbuka
Me too, by the way.
Na mtengeneze zingine za kizungu.
kitambo wasee walikuwa wanakuambia like
Tulisikia za kizungu ni kidogo. Pia tumesoma.
Ya Kiswahili ni ngumu kusoma, man.
lakini inatusaidia. Kuna some segment ambayo wajui kusoma nini vizuri, but Kiswahili wako fiti.
Sana, sana, sana. Yeah.
Pia kuna
Alafu pia unajua ukienda kusomea mtu katiba na Kiswahili na umeisoma vile inafaa, anafaa kukuogopa sana. Jua kuna words mingi ajui vile.
na pia tunaweza learn Kiswahili sanifu from hapo
Yeah.
Si ndio hiyo.
pia.
Yeah.
So wako na hizo materials, so big up to them, wanaweza tuprovide material ya constitution both in kwa pia wale wa PWD community, Brails
Yeah. Yeah.
Braille, yeah.
wako nazo pia hawa inaweza kuwafikia.
Yeah.
And the beauty about Uraia is that hii information yote wameiweka kwa mtandao.
Oh.
Bas. So it is accessible to anyone from anywhere.
So it's accessible. Tunasemanga publicly available in
Yeah.
Exactly.
other language.
Public information.
Publicly available, yani inapatikana, huwezi enda wakuambia tiko kwa hiyo box, wanakuambia tu iko kwa mtandao.
Bas.
Unaichukua pale.
Yeah.
Sa shukran sana Peter Rono from Nakuru. Imekuwa real.
Yeah, man.
Kabisa.
Tumecome to the end of the show.
Yep.
Unfortunately, kila kitu poanga na an ending. But haimaanishi haiwezi anza tena.
Yeah, man. Yeah, man.
Anyway, ni Gift of Gab on Power Radio with Elijah Mose,
And DJ CJ.
with the common mwananchi and the na Bombe.
Bombay.
Imekuwa real hadi next time.
Yeah, man. Until next week.
Mkuwe poa. God our bless.
Yeah, man.
Weekendi wa bambe. Stay woke, stay woke.
Fresh.
Adios.
Power Radio. Tune in and power up.
Yeah.
Sakaja ni aje bana, watu toka mbali.
And just like
Last time nilikuona ulikuwa na kina Inde bana, usahau wase wa boma. Nikibig up crew yangu huko Kayombo Tole, Chokoshwa safi, ndio sisi hapa. Achana na Illuminati, banks zilianza kwa majuu, pesa si ya shetani, yes mwenye delaru, nadai kujieka juu, nadai mpaka dhahabu, sidai fedha tu, itabidi njilete juu, ofisini hakuna nafasi, usinicheke nikiwa kazi, kama carton, kama white na dora smile ikiwa plastic, na hustle kila wakati, kichiko chafu na mabaki, tunahitaji chokora, na njuu yangu ni kusafi, na recycle hizo mabaki, chupa za gauge na marashi, tishu toka kwa white, ndio Madikda mweze wipe mi ndio fala wezi like ubonge mbaya stereotype unite choko shuki like kana ganji siezi mind juja wine pata na glue na hata gauge ndio overcome singe stick hapo juu sikuwahi gusa gam kuwa kam siezi kwama na monetize kuenjoy safa kama Mustafa sympathize na simple boy juu mimi ni hustler na natafuta maganji na natafuta maganji osho mbogi ni gani, mbogi ni gani, chokoshwa safi, yeah, chokoshwa safi, juu mimi ni hustler na natafuta maganji na natafuta maganji osho mbogi ni gani, mbogi ni gani, chokoshwa safi, yeah, chokoshwa safi.
Wananiona kama ngati, controversy za chokora msafi, soto staki somboka si mina okota maplastic, sijaiogopa hustling, gwanda ndizo chafu but rada si ni safi, naifanya tu na double man, kazi si ni kazi, panganga tu za watu hazijaifanya mini jali, ite lana matabu mini love iganji. Wanadhani nilichizi, yes, mi nimechizi na iganji, kuwaja timtani ya wadishi man, mi nadai hii shilingi bread, easy bread, mi si beg on my grind daily ni ya busy day. Kuna vitu jo kwa life mi na try to kumitigate, mi na smile when I'm meeting ends, find a heaven in a living hell, me and mines we are living well, usinipe fish labda hiyo fishing net.
Juu mimi ni hustler na natafuta maganji na natafuta maganji osho mbogi ni gani, mbogi ni gani, chokoshwa safi, yeah, chokoshwa safi, juu mimi ni hustler na natafuta maganji na natafuta maganji osho mbogi ni gani, mbogi ni gani, chokoshwa safi, yeah, chokoshwa safi. Juu mimi ni hustler na natafuta maganji na natafuta maganji osho mbogi ni gani.